Babe, tucheki sehemu ambayo imetulia, afu na hamna kiti moto.
Hapa sijui tukae wapi.
Ngoja nikasikilize wateja. Wahudumu. Wahudumu wa humu ni wavivu wazito. Kwa tangu tuingie hajatuona.
Hawako makini.
Karibuni. Mnajivuta sana, basi tu ni mtu mzima, la sivyo ningeongea maneno mabaya usingeamini macho yako. Naomba letea ugali na kitimoto nusu. Dada yangu, unachokiona kichwani sio kisufuria cha supu, ni utambulisho wa dini. Unavyoniagiza kitimoto unakuwa na maana gani? Sara muuliza nani? Mi bosi wako, mi ndio nakupa kazi. Wewe si mhudumu. Sifati kitimoto, iteni mtu mwingine. Usinichanganye mimi. Kanifyonza, afu mzee mimi anijua anisikia.
Iteni mtu mwingine.
Yaani anakuja kunusisha kinyesi mimi ni Shakila. Anamfukuzisha kazi dakika 2. Meneja. Meneja.
Wahudumu wengine kama vile wa kuokota.
Nitamfundisha adabu siku nyingine ataniheshimu. Meneja. Yaani sikubali hapa. Leo. Hey.
Meneja akija hapa acheki na wowote, atanilima jobu.
Hivi anijua hivi mimi ninavyozunguka kwenye maklabu hivi mimi nakudhalilishwa hivi.
Sikukuu nianze kubaki na shangalia majirani. Ngoja niweke gadi kwanza. Hii inaitwa comeback, tetea kazi.
Naagiza mtu aniletea nyodo. Nitakachomfanya leo, siku nyingine akiniona atanilisha.
Dada samani, mbona kama ulikuja kuagiza shari tena wataka za baridi, friji zetu zenyewe mbovu. Ukiita mhudumu mwingine hapa ukaagiza hicho kiti chako cha moto unachotaka kukikalia, utapuruka magamba ya usichana wako.
Unamjibuje hivyo mpenzi wangu mbele yangu?
Utanifanya nini wewe kupe wanawake wenye hela? Ningekuwa sikujunge nishitwa kuogopa kupigwa, lakini wewe ndoano ya kuvulia nguo za ndani mimi uniogopesha ili iweje? Klabu gani haikujui kwa wanawake? Na hapo na uhakika hata ukiniamsha usiku nitaapa, nitaruka paka maandiko, ni fail kama ni uongo. Huyo dada amekulipia kila kitu. Wewe nakujua hapo ulipo umefuata hela. Kwa hiyo tuliza mshono, siongei na mbwa, naongea na aliyemkodi mbwa. Ehe, mama, nimekuja kistaarabu. Ukanitwisha mzigo wa kitimoto nikaanguka chini. Nikaamka nikajikunguta nikaondoka, nikakwambia mama ita mwingine, mimi huo mzigo siwezi. Nimeondoka unaanza kurusha matangazo ya vifo, misiba haijulikani. Eti mnamtaka meneja ili iweje? Haya, mimi nimefukuzwa kazi, nimekosa pakula. Mwenye nyumba aje mwisho wa mwezi anitumbulie macho. Nikijisachi mwanaume mfuko mzima sina chochote na nywele za kwapa tu. Haya, niuze godoro nimlipe kodi. Maana kwangu cha samani godoro. Nimekosa pakulala. Maini yako atafly humo tumboni. Yatafanya na sherehe. Mwezi wa Ramadhani mpaka kiti chenyewe cha moto hicho kinaogopa kuchinjwa. Wewe unalazimisha kwenda kukila. Tena ukaniambia huyo mzee nitakachomfanya siku akiniona atanilisha. Mzee nachambia pasi ya moto. Na hiyo shape kapa la chichi lilobonywa. Wewe ungekuwa huna hela ungedeti na viboko maserengeti huko. Tena umeenda kutembea na ili palimeta la kupimia magonjwa. Mama wewe sio mzima. Hii ni power bank. Muda wowote pombe ipo kichwani. UTI itamvamia saa ngapi? Mishipa yote imelewa. Kila siku anapokea UTI mpya. Leo ya moto, kesho ya baridi. Wewe umempa ya uvuguvugu. Akifa ataoza huyu.
Yombo.
Bosi.
Kuna nini hapo?
Amna, tulikuwa tuna ongea tu hapa na dada zangu. Na kakaangu hapo na dada yangu hapo. Walikuwa wananiambiaga wanipangiliaga.
Eti kwa shida gani hapo? Hamna tatizo, tulikuwa tunaeleweshana tu hapa ndo tunataka kumwagiza. Eti babe, unakula nini? Babe. Babe.
Abe.
Unaagiza nini?
Futari ya avocado na machungwa.
Asante studio.